Kama unafikiri kwamba kufeli kwako au kutokufanikiwa kwako kunatokana na kukosa pesa, basi utakuwa unakosea, kwa sababu kuna tatizo kubwa zaidi ya hilo. Ukweli ni kwamba mafanikio yoyote yanaanza na akili ya mtu. Kushindwa kokote, kufeli kokote huwa kunaanza ndani ya mawazo ya mtu, ndani ya fikra za mtu. Namna unavyofikiri ndivyo utakavyokuwa. Namna unavyofikiri, namna unavyowaza kuelekea mambo ndivyo utakavyokuwa. Kuna usemi unasema kwamba a man is as he think, kwamba namna unavyofikiri ndivyo utakavyokuwa. Ukiwaza negative, matokeo yake yatakuwa ni negative. Na usije ukatarajia kwamba ukiwa na mawazo mabaya basi utakuwa na maisha mazuri. Hapana. Ukiwaza kwamba huwezi, ukafikiri kwamba wewe ni wa kushindwa, ukawaza kwamba wewe sio wa kufanikiwa, hutohitaji mchawi, hutohitaji mlozi au hutohitaji mtu mwingine aje akwambie wewe hauwezi. Tayari adui uko naye muda wote na unatembea naye, ambaye ni mawazo mabaya, ni fikra mbaya. Kushindwa kokote kule huwa kunatokana na kukosa mawazo bora ya ushindi. Ukweli ni kwamba kila kitu unachokiona leo, chochote kile unachokiona kinapendeza, unachokiona kinang'aa, unachokiona kina thamani, kinavutia mbele ya macho ya watu, basi ujue kwamba kilianza kama wazo. Ni mtu alikaa chini akafikiri afanye nini ili kuweza kuleta matokeo bora katika jamii. Ndio maana tunasema bila wazo hakuna kitu, na wazo ndiyo mtaji mkubwa wa mwanadamu. Unaweza leo ukapewa pesa, lakini kama fikra zako ni mbaya, mwisho wa siku utajikuta pesa zinapotea na wewe hujui zimeenda wapi. Ukienda benki ukawa unahitaji fedha, unahitaji kukopa fedha, wanachotaka kukiona ni wazo la biashara, wazo la kitu ambacho wakikupa hiyo pesa utakwenda kukifanya. Kwa hiyo kinachoanza kwenye maisha ya mtu, kwenye mafanikio yoyote ni mawazo, ni fikra. Je, unafikiri nini? Je, unawaza nini juu ya mambo yako, juu ya malengo yako? Ukiwaza kidogo, maana yake utapokea kidogo. Ukiwaza kikubwa, basi utapokea kikubwa. Ujumbe wangu ni kwamba usiache kufikiri au kuwaza mambo makubwa juu ya maisha yako, hata kama wakati unaopitia ni mgumu, upo katika hali ya chini, upo katika mateso, upo katika nyakati ngumu za maisha yako. Usifikiri mambo madogo. We fikiria kwamba utatoka kwenye hiyo hali na fikiria kwamba utakuja kufanikiwa zaidi na zaidi. Na kitu kizuri ni kwamba hatukatazwi kuwaza mambo makubwa juu ya maisha yetu, wala hakuna gharama yoyote tutakayoingia ili kuwaza mambo makubwa juu ya maisha yetu. Usiangalie watu wengine wanawaza nini juu ya maisha yako. Usiangalie watu unaoambatana nao wanafikiri nini juu yako. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni moja tu, kuwaza mambo makubwa, kufikiri mambo makubwa juu ya maisha yako. Alafu sasa kuanza kuyaishi hayo mawazo, kuanza kuishi kwenye hizo fikra zako. Hivi wewe unawaza nini? Ukweli ni kwamba kila kitu kinawezekana, ni vile namna tunavyowaza kuelekea mambo. Kumbuka, maisha yako leo Ni matokeo ya vile unavyowaza mara kwa mara. Vile unavyofikiri ndivyo utakavyokuwa. Ukifikiri huwezi, hautoweza. Ukifikiri wewe ni wa kushindwa, hautokuja kushinda. Kwa hiyo fikiri mambo makubwa na wala usijilimit kwenye hali ulionayo. Usijilimit eti kwa sababu mimi sasa hivi sina hela basi siwezi kufikiria mambo makubwa, siwezi kufikiria kuwa na hela. Fikiria mambo makubwa ambayo hayo mawazo yako yatakuletea mbinu mbadala za wewe kuweza kukutoa kwenye hiyo hali na kukuweza kukusaidia kufika kule unapokwenda. Kila kitu huwa kinaanza na wazo. Kweli ni kwamba kila kitu kinawezekana. Anza kufikiri mambo makubwa juu ya maisha yako. Niandikie kwenye comment umejifunza nini, na je, wewe una wazo gani juu ya maisha yako, ili mimi na wengine tuendelee kujifunza zaidi.